Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema za ziada ziende mitume wake akiwemo mtume wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tusahau kumtakia Nabii Isa au Bwana Yesu rehema na amani ziwe juu yake, Musa na manabii wengine wote tunatakia rehema na amani ziwe juu yao. Basi kwa wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa katika Jamhuri ya Kenya kupitia mtandao wetu wa YouTube au TikTok au pia vile vile Facebook, tunakaribisheni tena katika Dawa Mitaani, na lengo na maksadi ni kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa wale ambao kwamba bado hawajabahatika kuwa Waislamu. Na leo tuko katika maeneo haya ili kuweza kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wako hapa. Kwanza nimsalimie tu kijana hapa. Mzee, ujambo?
Ah, sijambo.
Ndio, aitwa nani?
Naitwa Jonte.
Jonte. Jonte, dini yako dini gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Naona uko ndani ya divai. Uko ndani ya divai au uko ndani ya divai?
Niko ndani ya divai, haina shida hiyo.
Eh, ndio ya. Kwa hivyo dini ya Katoliki inaruhusu watu kunywa divai, sio?
Eh, inakubali hadi kuvuta kazoste inakubali.
Oh, haijakataza.
Haijakataza hiyo.
Okay. Basi sawa ndugu yangu, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonte.
Jonte, asante sana. Tumesema tukusalimie kidogo. Ndio tunaingia katika dawa mitaani, kusalimia salimia na majamaa. Alafu tutazungumza zaidi Jonte bana, tuko pamoja.
Sawa.
Asante sana.
Wacha niwaambie shauri ya Poromoria.
Nakuja, tunakuja, sio wasiwasi. Asante sana. Dereva, ujambo? Habari ya kushinda ndugu yangu. Ndiyo, mimi naitwa Abubakar, wewe nani?
Mimi naitwa Paul.
Paul. Paul, leo nimetembea nimekuja kukaribisha wewe katika Uislamu. Kwa maana nina imani ya kwamba Uislamu utakufikisha pazuri, yani kukuingiza katika janna, yani katika paradise ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nimesema nikukaribishe Bwana John. Umesema ni John?
Hapana.
Aha.
Mimi wacha nikae venye najua.
Ukae vile unajua. Sasa na mimi pia ningependa kukaa vile unavyojua wewe. Ili nikufuate wewe nitafanyaje?
Bana, mtu akae venye anataka.
Sasa jamani, ikiwa kila mtu atachagulia vile anavyotaka, je, na tunaambiwa njia ya kwenda uzimani ni njia moja.
Dunia ni moja. Dunia ni moja. Sasa kila mtu akana uhuru wake.
Na njia ya kwenda uzimani
Eh.
Hatukatai uhuru. Sasa mimi nataka niwe na uhuru wako.
Hapana, weka na uhuru wako na mimi nikae na uhuru wangu.
Kwa nini hutaki mimi nitushirikiane pamoja?
Sababu hatujazaliwa the same. Kila mtu amezaliwa na mamake na babake. Na mimi nimezaliwa kwa kabila langu na kwa kabila lako.
Asante.
Lakini sisi wote ni wanadamu.
Hatukatai, mimi hayo mambo yako mimi nakubali kidogo, lakini ningependa kitu kimoja, kwa maana tunaambiwa njia ni moja ya kwenda uzimani.
Sasa mambo ya uzimani hiyo wachana naye. Tuishi maana tuko na uhai.
Kwa hivyo wewe uamini kwa Mungu yuko?
Hiyo naamini yako.
Unaamini yuko? Je, ulisikia tu ama ulijua ama ulisoma?
Nilizaliwa kujua.
Wewe kujua. Ukajua kwamba Mungu ni Je, hao wazazi wako waliokuambia Mungu yupo wanashiriki na kanisa gani?
Mungu yuko. Mimi sijui, lakini najua wao ni wanadamu na wanajua Mungu yuko.
Okay. Sasa unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
John, asante sana. Huyu tuko naye hapa ni John na ni mtu mmoja katika watu ambao kwamba wanapenda kukaa kivyao vyao, hataki kushirikiana na wenzao. Sawa ndugu John?
Asante.
Asante. Acha nisalimie dada hapa. Dada, usikimbie. Basi tuko katika haya maeneo na lengo na masadi ni kufika tuweze kusalimiana na baadhi ya watu na kujuana. Alhamdulillah, hii ndio kazi ya dawa, ndio mojawapo katika kazi ya ulinganizi. Ohoro wanyu. Mambo vipi? Naje? Dere? Vipi niambie? Mimi naitwa Abubakar, wewe nani dere?
Naitwa Francis.
Francis. Ah, vizuri kukujua. Na ndugu yangu hapa?
Kabiru.
Kabiru, asante sana. Ndugu Kabiru na ndugu msema? Francis. Mimi nimetembea leo katika stage hii na lengo la kutembea ni kuja kuwaalika na kuwakaribisha katika dini moja inayojulikana kama Uislamu. Na tunasemekana sote tuwe katika njia hiyo moja ya Uislamu. Sasa nimesema niwakaribishe kwa maana pengine siku nyingi mmeketi hapa stage na hakuna mtu amekuja kuwakaribisha katika Uislamu. Ndio kwa maana nikasema niwakaribishe. Mnasemaje?
Dini ya Uislamu. Tunakuja.
Eh?
Tutakuja tu.
Tutakuja. Na wewe?
Kama niko na dini nyingine.
Oh, kuna dini gani? Kuna dini gani?
Eh?
Yako gani? Yangu nime
Si nyingine ya kanisa.
Oh, kanisa. Sasa unaenda kanisa gani? Kwa maana makanisa yamekuwa mengi, PCA, Full Gospel, Redeemed, Jehovah Witness, Shakahola, alafu kuna nyingine imekuja siku hizi inaitwa Helicopter of Christ. Unaijua hiyo?
Kusikia.
Kusikia tu. Lakini sasa wewe unaniambia kwamba wewe unashiriki na PCA.
PCA.
Asante sana. Sasa sijui kama una swali ya kuuliza Waislamu kidogo, kama una swali yote, angalia nyuma.
Je, mimi naweza uliza?
Naweza.
Nimewahi kusoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Nikatafakari haya maneno yaliyozungumzwa katika vitabu. Je, ni Wakristo wote wanafahamu ama ni baadhi ya Wakristo? Yaani maandiko aliposema Yesu aliposema yeye ndiyo njia, kweli na uzima, mtu hawezi kufika kwa Mungu isipokuwa kwa njia yake yeye. Je, ni njia kama hii inapitia magari ama huenda pengine mafundisho yake ndiyo njia ya uzima?
Na mafundisho
Mafundisho. Asante sana. Kumbe tukifuata mafundisho ya Yesu na kwa hayo mafundisho ndiyo njia ya uzima, tutarithi uzima wa nini?
ya Yesu.
Uzima wa milele, si ni kweli? Sasa mimi nimesoma kwenye kitabu kimoja hapa kwenye Biblia nikapata Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti. Sijui kama ushaipitia kama kitu kama hiyo.
Hapana.
Nipende nisome kidogo hapa. Hapa nasoma kitabu cha Mathayo 4:23. 4:23 Mathayo. Ndugu yangu tizama, unaona inasema hivi mstari wa 23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema za ufalme na kuwaponya ugonjwa na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kwa hivyo tunaona huyu Yesu alipokuwa anaponya wagonjwa wa kila namna, ni viwete, vipofu, na alikuwa tayari anajumuika nao katika nyumba inaitwa sinagogi. Sinagogi. Kwa mfano ukiona watu wanajumuika sehemu moja katika sehemu inaitwa kanisa, mimi nitafahamu ya kwamba hao ni Wakristo. Hapo nitakuwa nimekosema nimepata.
Tumepata.
Asante. Na wewe utakapoona watu wamekusanyika katika jumba ambalo kwamba inaitwa msikiti, utafahamu vipi?
Yes,
Wanaoingia katika msikiti si ni Waislamu?
Muislamu.
Kweli kweli. Sasa mimi ningependa kitu kimoja. Je, umeona Yesu ameingia katika chumba ambayo kwamba ama jumba ama nyumba inaitwa sinagogi? Kweli si kweli?
Kweli.
Na sinagogi nini ndugu yangu? Pengine unisaidie na mimi nifahamu. Eh? Na wewe unajua?
Ya.
Sinagogi si ni msikiti hiyo.
Ni msikiti. Ulipata wapi haya maneno? Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Sami Mabuga.
Sami, ulipata wapi haya maneno?
Sikusikia ikihubiriwa na wengine.
Ukisikia kuhubiriwa. Sasa leo tunakwenda kwenye nini? Tunakwenda kwenye Biblia. Angalia, ndugu yangu umeenda wapi? Njoo kidogo. Kuja tumalize hapa alafu ende zako. Namaliza hapa alafu ende zako. Unaona hapa? Unaona? Hebu soma hapa. Sinagogi, sinagogi eh? Maana yake nini?
Msikiti wa ya Wahudi.
Ehe, ni kweli. Kumbe sinagogi ni nyumba ambayo kwamba walikusanyika Wayahudi kwa ajili ya ibada ya Mungu, ambayo kwamba nyumba hiyo iliitwa nini?
Sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili imeitwaje? Ndio hii Kiswahili yake, tafsiri yake Kiswahili. Sinagogi Kiyahudi eh? Kiswahili
Msikiti wa Yahudi.
msikiti wa Wayahudi, si ndio eh? Kwa hivyo msikiti wewe unavyofahamu, Wayahudi wakiingia ndani, Wakenya wakaingia ndani, Waganda wakaingia ndani, Warwanda wakaingia ndani, watakuwa dini gani?
Muislamu.
Aha, umepata. Kumbe sinagogi. Kumbe Wayahudi wakiingia ndani ya sinagogi, Wakalenjin wakaingia, yaani Wakenya wakaingia kwa sinagogi wanakuwa Waislamu. Kweli si kweli? Angalia nyuma. Kumbe sinagogi ni nini? Sinagogi ni msikiti eh?
Msikiti.
Na msikiti unaingia watu wa dini gani?
Msikiti Waislamu.
Waislamu. Kumbe Yesu aliingia kwa msikiti kwa maana yeye ni nani?
Islam.
Muislamu. Ah. Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tusongee kidogo, huyo bwana ana nini, ana kisasi. Kwa tunaona kwamba Waislamu wanaingia katika nyumba inaitwa msikiti, na wewe tunakukaribisha katika msikiti.
Sawa.
Hmm?
Sawa.
Sawa, uko tayari kuwa Muislamu?
Tafikiria.
Eh?
Tafikiria mambo.
Utafikiria mambo.
Eh.
Je, una swali yote kuuliza kabla hatujaenda mbele?
Sina.
Hauna swali yote kufikiria?
Eh.
Asante sana.
Sawa.
Sasa karibu katika Uislamu. Uislamu si dini ya kulazimishana. Ni wewe mwenyewe kupenda kwa roho yako. Ukipenda unakuwa Muislamu. Maana Uislamu maana yake unyenyekevu, kunyenyekea amri, sheria na hukumu za Mungu. Kutii amri za Mungu bila kubagua, kusema mimi nashika hii na sishiki ile. Unashika amri zote za Mungu. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante, karibu sana.
Karibu sana. Je, nina swali moja kabla sijakwenda. Umesema unashirika na AIC PCA.
PCA.
Je, PCA ndio dini aliyokuwa kwa Yesu ama vipi?
Ndio.
PCA ni Presbyterian Church of Kenya, si kweli?
Ni kweli.
Eh? Ama Africa, kutoka Afrika, ni Afrika sio?
Ni Afrika.
Asante. Kwa mfano mimi ni mtu kutoka pengine bara Hindi ama bara Asia. Alafu kingine nikakuja hapa Kenya, nikakuta kuna kanisa inaitwa PCS. Ndio umesema hivyo?
Eh.
Sasa je, na inahusu Afrika peke yake, je, mimi ndaabudu wapi?
PCA. Eh.
PCA. Sasa Yesu aliingia kwa msikiti. Si ni kweli?
Eh, kweli.
Kwa hivyo na sisi tuingia wapi?
Msikiti.
Tukiingia kwa msikiti tutakuwa watu wa dini gani?
Waislamu.
Wewe mimi nakukaribisha. Sawa sawa. Asante sana. Ndugu yangu tumekuwa na ndugu yetu mmoja pale na katika hali mzee ujambo lakini oro mzee atakusalimia vipi bro? Asante. Asante sana. Jomba, vipi mambo? Baada ya kushinda. Ndio mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
We, hayo kwanza tuachane na hiyo kwanza. Tuko tayari kwa
Siko si tayari, mimi ni salamu na kusalimia. Ujambo?
usalama.
Mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu. Nimekuletea zawadi kubwa, zawadi wewe kwa Muislamu. Unaona sharubu kama zangu. Unaona tayari wewe unakuja kuja polepole. Nataka wewe Muislamu, unasemaje?
Sio mbaya, sio mbaya.
Eh? Panga. Sasa wewe kwa Muislamu si lazima tukuingize kwenye maji ama tukupeleke kwenye pengine chini ya ubatizo chini ya bendera ama pengine ukaruka moto. Unajua kuna watu kule sehemu za Nyanza wanatolewa meno sita ya chini tu ubatizo, yani umeamini. Ushasikia kitu kama hiyo?
Imekuwa
Lakini sasa mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu.
tutapanga juu ya hilo, tutalipanga juu ya hilo.
Eh? Unajipanga eh? Asante sana. Una swali yote ya kuuliza Waislamu kabla tujaenda mbele?
Hapana.
Hauna swali. Karibu sana basi ndugu yangu, unaona uko kwenye biashara na Mungu atabariki, utauza kabisa yani, sio? Karibu sana ndugu yangu. Basi tunazidi kushirikiana. Songa nyuma kabisa. Yes. Vijana jambo.
Poa poa.
Waitwa nani?
Mwangi.
Mwangi Ohoro.
Mzuri.
Unafanya kazi kwenye stage ama pengine umekuja tu kusafiri?
Nafanya kazi kwa stage kama ule kijana.
Unauza utamu? Asante sana Mwangi, mimi nakukaribisha kwa Uislamu. Unasemaje?
Ah, niko poa.
Yaani Uislamu ndio dini ya Mungu, ndio dini ya Mungu, ndio dini ya manabii wote walikuwa ni Waislamu. Na mimi naamua kukaribisha wewe katika Uislamu kwa roho safi.
Asante, niko poa, niko poa.
Sasa unasemaje? Tutende pamoja ama tusiende pamoja?
Tusiende.
Eh?
Niko poa.
Una swali yote kuuliza? Wewe umesema wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Kingdom Seekers.
Oh, Kingdom Seekers. Asante sana. Je, Kingdom Seekers mnaamini Mungu wangapi?
Eh?
Mnaamini Mungu wangapi?
Mmoja.
Asante sana. Mimi nilisikia ati Kingdom Seekers wanaamini kuna Mungu watatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho.
Lakini sasa mimi naamini mmoja, Mungu tu mmoja.
Lakini je, huyu Baba na Mwana na Roho ni mmoja?
Mmoja. 1 and 3.
1 in 3 ama 3 in 1?
Yote 3 in 1.
Je, wanaweza kuachana?
Hapana.
Okay. Kwa hivyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho hawezi kuachana hata siku moja kweli?
No.
Je, soma kitabu kimoja hapa. Mathayo 27:45. Soma kidogo, wewe umeenda shule kidogo. Umemaliza? 27:45. Hebu soma hapa kidogo, shika hapa kidogo. Anza hapa.
Basi tangu saa hapa.
Ni hapo hapo.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya chini yote hata ya nchi yote hata saa 9.
Ya nchi yote.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Okay, nani huyo mwenye kulia?
Mwana wa Mungu.
Yani nani analia sasa?
Mwana.
Au Yesu analia, ambaye kwamba ni Mungu katika waungu watatu. Si umeniambia hivyo?
Yeah.
Analia akisemaje?
Mbona umeniacha?
Analia akisema nini?
Mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini?
Umeniacha.
Kumbe yeye anayo nani?
Eh?
Kumbe Yesu anayo nani?
Anaachwa pia.
Anayo Mungu, kwa maana anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Kweli si kweli?
Naam.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini?
Umeniacha.
Kumbe analilia nani?
Mungu.
Mungu wa nani?
Mungu wake.
Kumbe anayo nani?
Mungu.
Na wewe unayo nani?
Mungu.
Ikiwa yeye na Mungu na wewe una Mungu, kumbe nyinyi wawili mnakuwa viumbe vya nani?
Ya Mungu.
Plus na mimi nakuwa viumbe vya nani?
Ya Mungu.
Kumbe Yesu si Mungu, Yesu si Mungu, bali yeye anayo nani?
Anaye Mungu bado.
Ehe, ndio kwa maana analia akisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini?
Umeniacha.
Umeniacha. Kwa hivyo hata Yesu mwenyewe alikuwa akiabudu Mungu. Si unajua hivyo?
Naam.
Yesu mwenyewe alikuwa anaabudu Mungu.
Naam.
Unajua hivyo?
Naam.
Kusoma katika Mathayo 26 nini? Utaona Yesu alikwenda katika mlima kuomba Mungu. Kama tuanze Luka 6:12. Luka 6:12. Tusome hiyo ndio iko karibu. Nini yangu nayo imeruka sana. Acha nifungue Mathayo 20, Mathayo 26 sasa. Soma, hebu shika shika kidogo. Unaona unajua kusoma kidogo. 26. Soma hapa, anza soma hapo.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda katika mlima wa Getsemani kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba. Anaenda kuomba nani?
Mungu.
Kumbe na wewe Yesu anatufundisha mimi na wewe tumuombe nani?
Mungu.
Lakini tusimwabudu yeye, kweli si kweli? Kwa hivyo kuanzia leo umejua Yesu si nani?
Si Mungu.
Lakini umejua kwamba yeye anamwabudu nani?
Mungu.
Aha, asante sana. Je, unafahamu ya kwamba Yesu aliingia kwa msikiti?
Naam.
Okay. Na Yesu ni njia, ama Yesu anasema jitieni nira yangu mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu. Yaani mimi na wewe tujifundishe kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Si ni kweli?
Naam.
Kama Yesu alikwenda kanisani, mimi na twende wapi?
Kabisa.
Na kama alikwenda msikitini tufanyaje?
Bado tutaenda
Tutaenda. Na mimi tayari mimi naenda msikitini, na Yesu alienda wapi?
msikitini.
Bado nani?
Bado
Mimi naenda na Yesu amekwenda. Wewe unakwenda?
mimi naenda kanisani.
Kwa hivyo wewe bado hujaenda wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo mimi na Yesu tunakwenda wapi? Msikitini. Bado nani?
Bado Mungu.
Na wewe unachukua uamuzi gani wewe mfuate Yesu na wewe?
Mimi naenda kanisani.
Kanisani unataka kupata hasara?
Nakuja msikitini siku moja.
Lakini kanisani unajua unapata hasara ama hujui?
Sijui.
Nafungulia kitabu kimoja hapa. Ukate shauri mapema. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 17. Hebu soma hapa, soma hapa.
Hapa.
Anzia hapa 17.
Lakini katika kuagiza haya
Si wasifu.
siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara.
Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanapo kanisani.
Kumbe hiyo hasara iko wapi?
Kanisani.
Kumbe na wewe unaona unataka kuzidi kuendelea kupata hasara. Eh? Kama unataka kuendelea kupata hasara, sikiza Mwenyezi Mungu anasema nini? Sikiza Mwenyezi Mungu anasema hii ni Qur'an.
Nasema nini?
Ushaiona Qur'an tangu uzaliwe? Ushaiona? 72:18 Qur'an. Soma hapa. Hapa.
Na kwa hakika
Misikiti yote.
misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Unaona? Yaani msiabudu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, bali mwabuduni yeye Mwenyezi Mungu mmoja. Mwabuduni yeye Mwenyezi Mungu mmoja.
Moja.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunaabudu Mungu wangapi?
Moja.
Lakini unaona nyinyi mnaabudu Mungu wangapi?
Tatu.
Kwa mmoja. Kitu tumepata ya kwamba kumbe Mungu ni mmoja, si watatu. Na ndio Yesu anasema katika 17:3 Yohana. 17:3 Yohana. 17 soma hapo. Anza 3.
Na uzima wa milele huu ndio huu,
Ndio huu wakujua wewe
wakujue wewe Mungu wa pekee
wa kweli, Mungu wa pekee na wa kweli.
Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ala, kumbe Yesu Kristo ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo yeye anakuwa si nani?
Si Mungu.
Ushaelewa?
Naam.
Sasa wewe unatakana ufuate dini ya kweli, upate kujua kwamba Mungu amemtuma Yesu ulimwenguni ili kuleta ujumbe. Unaona bana?
Naam.
Mungu amemtuma Yesu ulimwenguni ili Yesu kuleta nini?
Jomba.
Kuleta ujumbe.
Kwa hivyo mimi nakaribisha ndugu yangu katika Uislamu. Unasemaje? Umeamua vipi ndugu yangu? Uamuzi ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Leo duniani tuko, kesho hatuko, si kweli? Na ushaona njia ya kweli.
Mimi nasimama na Ukristo.
Unasema na Kristo, lakini umesikia kwamba kuna kanisani kuna nini?
Nimesikia Kuna hasara.
Lakini wewe kwa maana umeamua tu hasara upate hasara. Je, wewe si unafanya kazi na kuona unafanya kazi vizuri, si ndio?
No.
Hii kazi yako ikiwa una faida utaendelea nayo?
La.
Yaani kila siku unaamka asubuhi unarauka, unachemsha kama ni vikaangio nini na nini, alafu kesho unakuja unapata kwamba kumbe ile kazi unafanyaga hakuna nini?
Kuna faida. Faida.
Haina faida. Wewe unachukua uamuzi gani ukiona hiyo kazi yako haina faida?
Achana nayo.
Asante sana. Na tumepata kwamba kanisa watu wanapata hasara, kweli si kweli?
Kweli.
Na je, unajua kwamba mtu ambaye kwamba ni Mkristo amepotea? Unajua hivyo?
Ala, sijui.
Soma hapa kidogo. Hapa shika kidogo. Hebu nisome hapa 15 mstari wa 18 hapa.
Nianzie hapa.
Nianzie hapo 15 mstari wa 18.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Watu wa Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Na wewe unaona umeamua kufanya nini?
Kupotea.
Na mtu aliyepotea, mtu aliyeamua kupotea mwenyewe, siku ya mwisho anakwenda wapi?
Jehanamu.
Jehanamu. Je, uko tayari kwenda jehanamu?
La.
Brother vipi? Yes, naje. Hivi lakini mambo mazuri. Ndio, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Jack.
Jack. Jack nani? Usiende kwanza, zawadi yako iko. Jack nani?
Jack Mwangi, Jackson Mwangi.
Jackson Mwangi, Horoa Kumwagi.
Kwa Gafio.
Motion nako.
Mshi wa tu mama Wamboi hapa sita.
Hapa Momboi tu hapa Nakuru, Nakuru County.
Eh.
Asante. Sasa mimi nataka niwapatie zawadi nyinyi wawili. Zawadi. Hebu shika shika shika, nataka hiyo zawadi nataka kuwapatia. Zawadi ya maana sana. Nisikie kitabu nasemaje? Unaamini Biblia? Mwangi?
Naamini Biblia.
Asante. Na mimi pia naamini Biblia. Sio nyote sasa. Mnaamini nini?
Biblia.
Biblia. Sasa tusikie Yesu anasema nini. Shika kidogo. Soma hapo.
Nianzie 11.
Anzia 11.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Asante. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Kanzu.
Kanzu. Kati ya mimi na nyinyi wawili nani aliyevaa kanzu?
Ni wewe.
Kwa hivyo anayefaa kupatia wengine kanzu ni nani?
Ni wewe.
Kwa hivyo mimi nikitoa kanzu niwapatie kanzu, nitakuwa nimefuata maamrisho, nitakuwa nimefuata amri ya nani?
Ya Yesu, Bwana Yesu.
Yesu, ya kwamba watu wapewe kanzu, wavae kanzu, si ndio?
Ndio.
Ukivaa kanzu yako nitakayokuwa nimekupa na huyu akavaa kanzu yake nimempa, na mimi tukaanza kutembea pamoja hapa mjini, tukaanza kupiga maraundi. Watu watakapotuona watasema wale ni watu wa dini gani?
Kiislamu.
Ala, kumbe Yesu anataka upewe kanzu uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Saa hizi niko tayari kabisa.
Uko tayari? Uko tayari kwa Muislamu? Asante sana. Na wewe?
Kabisa.
Asante sana. Hata kuwa Muislamu ndugu yangu, hahitaji wewe kuingizwa kwenye maji. Ni kusema tu kwa maneno machache kwamba unakiri ya kwamba Mungu ni mmoja. Unasema ashhadu, sema ashhadu alla Allah ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhad arda irdaha irdalda wal ashhadu arna maharmal rasul lahi.
anna Muhammad rasulu lahi. Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wake.
Nakiri kwa moyo na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtumwa wake.
Basi tayari ushakuwa Muislamu. Kwa hiyo maneno hahitaji wewe kupeleka kwenye maji. Katika majina ya Kiislamu kuna ile majina mazuri, kuna kwa mfano Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Ibrahim. Unapenda katika gani hayo majina yote ya Kiislamu?
Hassan
Hassan, asante sana. Jina lako nyumbani unasema unaitwa nani?
Mwangi.
Hassan Mwangi. Utaitwa Hassan nani?
Mwangi.
Mwangi. Na wewe naye pia utafuata vile wamesema, sawa? Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illallah walhashadu anna Muhammad rasulullahi.
anna Muhammad rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi, ama kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo, nakubali kwa ulimi, Tamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Tayari haya maneno yamekufanya wewe kuwa Muislamu, haina haja ya kuingizwa kwa maji au kupelekwa sehemu nyingine. Sasa katika majina ya Kiislamu kama nilivyotangulia kutaja majina kama vile kuna jina la kwanza Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna Ibrahimu baba wa mataifa. Unapenda gani?
Ibrahim.
Ibrahim. Sasa Ibrahim, sasa jina lako nyumbani unasema unaitwa nani?
Mwangi.
Utaitwa Ibrahim Mwangi. Ibrahim Mwangi ndio jina ambalo kwamba Ibrahim ndio baba wa mataifa. Kwa hivyo wewe kwanza sasa wewe ni Muislamu na ndugu yangu ni Muislamu. Kitu kilichobakia tu mimi nimalize deni yangu, nilete kanzu hapa, kila mtu apate kanzu yake moja moja angalau unavaa wakati saa zingine unajisikia kuvaa Ijumaa, si lazima kuvaa kanzu, lakini wakati unajisikia unavaa, unakuja nao msikiti. Kwa hivyo kuanzia sasa mtakuwa mnashiriki katika nyumba inaitwa msikiti. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa baada nini tutaonana kidogo, niwapatie namba kidogo, alafu mchukue namba zangu tuwe tunawasiliana kwa ajili ya mafundisho mbalimbali. Ukorino oro waku Yego tena huru.
Mwega. Ĩĩ.
Asante sana. Karibu katika Uislamu. Brother, vipi? Mambo lakini upo area? Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Mimi naitwa Eli.
Eli. Sasa Eli, hawa ndugu zangu hawa wamekubali kuwa Waislamu. Wameona matendo yote ya manabii katika Biblia yalikuwa ni ya Uislamu. Nikaamua na wewe nikukaribishe na mikono miwili katika Uislamu.
Rebeka.
Eh? Yaani mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Asante.
Sasa karibu sana. Unasemaje leo, uko tayari?
Leo niko tayari.
Eh? Sasa utarudia maneno haya nyuma yangu ili wewe kuwa Muislamu. Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah
alla ilaha illa Allah wa ashhadu
ashhadu
anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Allah, Muhammad mtume wa Mungu, Sio Mungu.
mmoja, Allah, na Muhammad ni mtume wa Mungu, sio Mungu. Basi ndugu yangu, tayari kwa hayo maneno wewe ushakuwa Muislamu. Unaona si jambo ngumu, mambo mepesi tu, haikuhitaji ni kuchukua hapa nikupeleke paka kwa msikiti ama nikuingize kwenye maji, unasilimu popote pale ulipo. Sasa hivi kifo ikakupata kwa bahati mbaya au ndio Mungu ameandika, basi unakuwa umesamehewa madhambi yako yote. Yani kuanzia sasa nyinyi hamna madhambi tena. Nyinyi yani nyinyi hapa nyinyi ni weupe sana kama nini. Mungu yeye amesamehe madhambi yenu yote. Kuanzia sasa mnaanza kurasa mpya. Sasa katika majina ya Kiislamu unapenda gani? Kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Ali, kuna Musa, kuna Muhammad, kuna ile jina nyingine inaitwa nani? Abdallah, kuna Abdul Qadir, Abdul Rashid. Wewe unapenda gani katika majina mazuri ya Kiislamu?
Mimi tu hata naitangwa Ali.
Ali. Asante sana. Nani anakutaga Ali?
Hata naitangwa tu hiyo Ali.
Okay, sasa Ali ndio jina lako kuanzia leo na tushirikiane pamoja tuwe Uislamu si jina. Uislamu si kofia wala si kanzu. Uislamu ni matendo. Matendo yani nafasi kuanzia sasa wewe uanze yani kuja msikitini na kwenda kuendelea kusali. Kuna msikiti mmoja tunayo hapa. Unaona? Kuna msikiti mmoja tuko nayo hapa hapa, unajua soko ya Zubedi hapa. Hapa kwa soko pale ndani hapo kuna parking. Sasa hapo kuna msikiti wetu mmoja. Kuna msikiti wetu mwingine pale, msikiti wa Jamia pale. Kwa hivyo ni kile kitu mtafanya, utachukua simu yangu, alafu baada ya kuchukua simu yangu tuweze kujuliana hali, niwaletee vitabu. Kuna vitabu za kusoma za Kiswahili, unaweza kujua kusoma zaidi na kujifundisha mambo mengi katika Uislamu. Sawa sawa, ndugu yangu, karibu sana. Ali bana, wewe Ali, huyu ni Hassan sio?
Hassan Mwangi.
Hassan Mwangi, Ibrahim nani? Ibrahim Mwangi. Asante sana Ibrahim Mwangi, Ali, Hassan Mwangi na Ali nani?
Ali.
Jina lako nyumbani unaitwaje?
Naitangwa Ali Mugeni.
Mureithi. Sasa utaitwa wewe, utaitwa Ali Mureithi, ndio jina lako kuanzia sasa. Unaona bana? Jina lako kuanzia sasa ni Ali Mureithi. Mureithi, eh? Sawa ndugu yangu. Asante sana. Asante.
Lete wewe kidogo nimsalimie. Kuja kuja kuja. Sawa, hata si marafiki. Hata si marafiki. Sawa. Karibuni sana bana. Basi kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya na wanatufuatilia chaneli hii kupitia kutoka nchi mbalimbali, ni kwamba tuko katika mji wa Nakuru. Stage gani ndugu yangu?
Stage ya Mashambani stage.
Mashambani stage.
Mashambani stage, Mashambani stage. Stage hii ya Mashambani ni stage ambayo kwamba inaenda katika viunga vya Nakuru na vitongoji vya Nakuru kama vile Kiti, Mawanga, Kokiheka, Tumsifu pia, Kagoto, Heshima, Mali Sita, hapa katika stage ya Mashambani. Kwa hivyo tunazidi kusambaza ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu mmoja, na tayari tumepata ndugu zetu watatu ambao kwamba wamekubali Uislamu, na kile ambacho kwamba tunaomba tuweze ushirikiano wao. Ndugu yangu, naona semaje bana? Mbona umekaa pembeni tu? Eh? Umekaa tu vipi Ras? Ras, mambo vipi lakini?
Salama sana.
Niambie.
Uko salama?
Niko salama bro. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Rasta Wahome.
Rasta Wahome, Wahome. Wahome, mimi nimefurahi kukujua Wahome. Hebu Wahome, mimi wewe ni mtu, wewe ni Rasta, si kweli?
Ni kweli.
Lakini je, mimi wazee wa Kikuyu wa zamani, mimi nilikuwa na makubali sana. Walikuwa wanasema dhaidhaya, wakisema
Thayo thathaiya.
Aha. Na walikuwa wanasema gani omwe ama walikuwa wanasema gani nyana?
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe.
Walikuwa wanasema Mungu ni mmoja ama wawili?
Ngai nĩ ũmwe.
Ngai ni umwe. Walikuwa wanasema Mungu ni Moshiari ama walikuwa wanasema Mungu ni Gaimobi?
Ni Ngai mũmbi.
Asante. Na walikuwa wanaelekea katika mlima wa Kirinyaga. Wakihitaji mvua walikuwa wanapata ama wapati?
Alikuwa anapata.
Asante sana. Je, walipokuwa wanakwenda katika mlima katika miti ya Mugumo, walikuwa wanakwenda na wanawake?
Hawakuwa wanaenda na wanawake.
Lakini kanisani wanaenda na wanawake siku hizi.
Siku hizi wanaenda.
Msikiti waendi na wanawake.
Hawaendi na wanawake.
Unaona? Sasa msikiti na mila za wazee wetu wa zamani unaona zinafuatana. Wazee wa zamani walikuwa na abudu Mungu mmoja.
Ni kweli.
Walikuwa wakienda katika miti ya Mugumo wanatoa viatu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Na Waislamu nao wanatoa viatu wakienda msikitini.
Wakienda kanisani. Wakienda msikiti.
Alafu pia vile vile wazee wa zamani walikuwa na bibi zaidi ya moja ama si kweli?
Alikuwa na zaidi ya moja.
Na Waislamu
Ni kweli hapo.
Na Waislamu si pia tunaruhusiwa kuoa mke zaidi wake wanne. Unaona? Sasa unaona mila yetu na mila ya Kikuyu na mila na Uislamu zinaambatana. Sasa mimi nakukaribisha bro katika Uislamu.
Zinaambatana kabisa.
Usitupe mbao bwana. Hii ndio dini ya wazee wetu.
Asante sana.
Sasa nasemaje? Mimi leo nataka tuelekee pamoja msikitini bwana.
Sasa hii niko shughuli za kazi hapa.
Uko shughuli za kazi, lakini nataka wewe usogee karibu, karibu, sogea karibu. Unajua uko kazi, lakini nataka usilimu. Ukisilimu unasilimu pale popote, uendelee na kazi tu. Yaani unakubali Uislamu alafu unaendelea na kazi yako. Mimi nitakuja kuchukua tu.
Haya. Haya. Na wanywa pesa.
Sawa sawa. Karibu sana bana. Asante sana. Mama huyu, dada ujambo? Unaendeleaje? Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Jen.
Jen. Jen Jerry ama Jen Modhoni ama Jen nani?
Jen Wamboi.
Wamboi horo wa kwa boy.
Ni mwega.
Moshene nako.
Ni gũkũ Naikuru.
Nakuru. Sasa Wamboi, ushakusikia kuhusu ujumbe wa Uislamu? Sasa mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu.
Asante.
Karibu. Asante sana. Basi tukizidi kuendelea kuna gari inatoka hiyo. Asante sana. Hali ndio hiyo, na kama tulivyosikia ni kwamba ujumbe unakubalika katika masoko na katika mastage za gari, watu wapate ujumbe. Karibu sana mzee, karibu sana mama. Ujambo? Habari, unaitwa nani?
Naitwa Milka.
Usiniogope bana dada, mimi ndugu yako. Wauzaji mananasi?
Eh.
Mananasi wauza vipi?
Ha?
Mananasi unauza pesa ngapi?
Nauza 20.
Asante, mimi nimekuja na ujumbe na kukaribisha katika Uislamu dadangu. Nataka uwe Muislamu kama Mariamu, unasemaje?
Ati?
Nakukaribisha karibu katika Uislamu, nataka ukuwe Muislamu.
Sawa.
Uko tayari?
Haya.
Utakuja lini msikitini?
Nataka siku gani?
Sisi ni kila siku tunaabudu, kila siku saa 7, saa 10. Unaona hapo kuna gari inakuja. Tusongie pande mama kidogo tumalizane basi.
Kwa makini. Samahani bwana dereva. Sasa dadangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Chunga chunga, huyu jamaa kana kisasi. Yes. Aha. Ndio. Sasa habari yako mami? Ujambo? Habari ya afya? Unaitwa nani? Usiniogope dadangu, unaona hata huyu aniogopi. Sasa unasemaje? Sasa mimi nakukaribisha.
Eh.
Kwa Muislamu ni kutaja maneno machache. Unakubali ya kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa Mungu, basi unakuwa Muislamu.
Ha?
Yaani kuwa Muislamu kazi rahisi, haihitaji wewe kuingizwa kwa maji.
Eh. Sasa mimi ni Mkristo nitafanyaje?
Hata kwa Mkristo kwa katika Uislamu si shida.
Eh.
Ndio vizuri zaidi.
Eh.
Ndio. Sasa wewe kutoka katika Ukristo kuja katika Uislamu si shida, tunakukaribisha tu.
Mm. Sawa, asante. Eh.
Sasa ili wewe kwa Muislamu nikutaja maneno machache nyuma yangu, uko tayari?
Ah, mimi niko tu kwa Kristo.
Ulikuwa Kristo.
Eh.
Asante. Basi unakaribishwa. Sawa? Basi ningependa kuwa na mengi na dadangu, lakini kutokana na msongamano wa magari inabidi kidogo tuhame tuende katika sehemu nyingine. Asalamu alaykum. Salam. Alhamdulillah. Basi alhamdulillah. Unajua katika maeneo hii jua ni vipi jua? Jua ni dadangu mjambo, lakini asante sana.
Jambo jambo.
Sijambo bwana, vipi lakini mama mazuri?
Hatuna maneno.
Asante. Amjamboni bwana.
Jambo sana.
Asante. Majina mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Abubakar.
Mimi naitwa Abubakar, wewe?
Mi Donda.
Donda. Sasa mimi nimekuja kukaribisha wewe Donda katika Uislamu bwana. Twende msikiti pamoja.
Hapana.
Kwa nini?
Mimi sio Muislamu.
Si lazima uwe Muislamu, tunakaribisha ukajifunze. Karibu karibu ndugu yangu. Dada, asalamu alaykum.
Siwaliona tunawafuata.
Jambo. Unaona marafiki zako hapa? Acha nimsalimie huyu. Dadangu jambo. Asante, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Sema unaitwa nani wewe? Acha kutoroka mama. Wewe mama.
Asante sana. Asante sana. Bosi wangu jambo. Sister horo wako.
Mwega muno.
Ndiyo, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Naitwa Ann. Ann.
Ann. Na jina nzuri. Dada Ann, mimi nikukaribisha katika Uislamu. Mimi nataka Muislamu vae buibui kama Mariamu, kama vile Sara na wale mama wengine wachaji Mungu katika Biblia.
Tumesema
Na kukaribisha dadangu uwe Muislamu, uje katika Uislamu. Kwa maana Sara alikuwa Muislamu, Sara mke wa Ibrahimu. Na pia vile vile nani mamake Yesu alikuwa anaitwa Mariamu, naye alikuwa Muislamu. Alikuwa anaingia msikiti, si unaona? Walikuwa wanavaa mavazi marefu, si kweli?
Si ukweli.
Hujai kuona ile sinema inaitwa Jesus of Nazareth, ukaangalia Mariamu alivyovaa?
Okay, kuvaa unajua kuvaa sio kumaanisha yeye alikuwa Muislamu. Ni kuvaa alikuwa amevaa. Lakini si kumaanisha alikuwa Muislamu.
Ndio mimi nakuuliza hivi, wakati wa zamani kulikuwa na misikiti, kweli si kweli?
Si kweli.
Sasa na Biblia na Qur'ani hapa kidogo. Ningependa kusomea kitabu kimoja hapa. Kitabu kimoja tu alafu niende zako. 4:23. 4:23 Mathayo inasema hivi.
Gwetagwo gũtagwo. Waigua tag? Nĩyo ĩyo.
Ndio soma hapo, sikiza hapo dada. 4:23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema za ufalme na kuwaponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna. Huyu ni Yesu, alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Ni kwa mfano kwa sasa hivi ukiona watu wanaingia kanisani utajua hawa ni Wakristo, si kweli?
Ni kweli.
Ukiona watu wanaingia msikitini utajua hawa ni Waislamu, si kweli?
Ni kweli.
Sasa huyu Yesu alikuwa anafundisha watu katika nyumba inaitwa sinagogi.
Sasa sinagogi, hebu tutizame kwenye aliandika Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu. Unaona hapa? Tusoma hapa. Maana yake
Msikiti wa Wayahudi.
Na Yesu kabila yake alikuwa Myahudi, si kweli?
Si kweli.
Akapata Wayahudi wenzake wametengeneza nini?
Sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili inaitwaje?
Msikiti.
Asante. Na watakaoingia katika msikiti ni watu wa dini gani? Tumekubaliana Wakristo waingia wapi?
Dhehebu.
Kanisani, si kweli?
Yeah.
Waislamu waingia wapi?
Msikiti.
Na Yesu aliingia wapi?
Msikiti.
Msikiti. Kumbe naye anakuwa nani?
Usiniconvince alikuwa Muislamu.
Sija convince.
Yesu hakuwa Muislamu.
Alikuwa nani?
Alikuwa Mkristo, maana alikuwa mwana wa Mungu.
Sasa Yesu, subiri kidogo. Yesu, dadangu nenda wapi? Huyo alikuwa dada yetu mmoja katika madada zetu. Baba.